Na mbali na hayo ni kwamba kesi ya kumng'atua mamlakani gavana wa Meru Kawira Mwangaza sasa itasikilizwa na maseneta wote. Hii ni baada ya kamati maalum inayojumuisha maseneta 11 kuchunguza mapendekezo ya kuondolewa afisini kwa gavana Mwangaza kushindwa. Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi hapo awali alisoma madai ya kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Kingi alisoma mashtaka yaliyowasilishwa dhidi ya gavana huyo na ushahidi uliotolewa na bunge la kaunti ya Meru kuunga mkono hoja ya kuondolewa mashtaka dhidi yake. Gavana huyo alitimuliwa Jumatano iliyopita baada ya wawakilishi wadi 59 kati ya wawakilishi wadi 66 na 9 wa wadi kupiga kura kuunga mkono hoja ya kumtimua.
Act for the removal from office by way of impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County. The message was transmitted to the Senate via letter reference number M/CARES/volume 4/43, dated Thursday, 26 October 2023, signed by the Speaker of the County Assembly of Meru and received in my office on Friday, 27th October 2023. Now, pursuant to Standing Order 48(5) of the Senate, I shall now report the message to the Senate. This is to inform you that on Wednesday, the 25th day of October 2023, the County Assembly of Meru